Naomba nikuulize swali. Je, uko kwenye uchumba? Una mpenzi, una mchumba na unaingia kwenye ndoa, unatamani kuingia naye kwenye ndoa, au bado hauelewelewi kama kutakuwa vipi kesho, lakini una mpenzi, una mchumba, wewe ni wa kike au wa kiume, una mchumba au una mtu uko naye kwenye mahusiano naye unategemea mchumba wako? Topic hii ni kwa ajili yako. Kwa dalili hizi tano, fahamu uchumba wenu una afya. Kwa dalili hizi tano, uchumba wenu una afya. Maana yake nini? Kinyume na hizi dalili, uchumba wenu hauna afya. Dalili ya kwanza, mnafanya baadhi ya mambo ya imani pamoja. Ukiona wewe na mpenzi wako kuna vitu vya kiimani mnavifanya kwa pamoja, ujue uchumba wenu una afya. Sasa naomba niweke clear. Ninapozungumza uchumba, mimi Chris Mauki ninamaanisha uchumba ambao urafiki uliokomaa, wazazi wa pande zote mbili wakaufahamu na wanamjua huyu kijana na wanakujua wewe binti wale wa kijana, na michakato ya kuishi pamoja imeanza. Huo ndio uchumba. Wazazi wamekwisha agree, sio kinyume na hapo. Sasa kwa dalili hizi zifuatazo, basi uchumba wenu una afya. Mkiona hamna tatizo kuyaongelea mambo ya imani pamoja, kufanya vitu vya kiimani pamoja, kwa mfano mnafunga pamoja kuombea vitu vyenu na future yenu, mna agree kwenye mambo ya baadhi ya prayer points, mara nyingine muenda kanisani pamoja, mnafanya huduma pamoja, mnafanya baadhi ya vitu vya kiimani kutokana na imani yenu pamoja, au vinavyofanana, au mnaviongelea na kuvipanga, fahamu uchumba wenu una afya. Mkiona mnatofautiana na wala hamuhusishi mambo ya imani zenu, ujue kuna tatizo kubwa. Dalili ya pili, ukiona mnaongelea na mnasaidiana kwenye kujiendeleza, mnaongelea na mnasaidiana kwenye kujiendeleza, mjue uchumba wenu una afya. Sizungumzi swala la kumlipia mwenzako ada, sizungumzi swala la kujenga pamoja naye. Hatushauri kuinvest pamoja mkiwa wachumba kwa sababu kuna risk. Na maanisha mkiona mnaongelea pamoja na mkiona mnasaidiana mambo yanayohusu kujiendeleza. Kwa mfano, mmoja kumtia moyo mwenzake kuhusu kusoma, mmoja kumtia mwenzake kuhusu badili kazi, ukamsaidia kuapply, kutengeneza CV aweze kuapply sehemu fulani, ukamsaidia kuandika barua ili aweze kuapply sehemu fulani, ukamconnect. Yani kila mmoja anampush mwenzake kwenye maendeleo. Yani kila mmoja anatamani mwenzake aende mbali, kila mmoja anatamani mwenzake apige hatua, kila mmoja anatamani mwenzake aende mbali. Ujue uchumba wenu una afya. Dalili ya tatu, ukiona mna watu wazuri ambao mnawaiga, ambao mnawafuata, ambao mnajifunza kwao, Kiingereza tunaita mentors. Ukiona uchumba wenu kuna watu mumesema kwa pamoja kwamba huyu ni mentor wetu kwenye mambo ya biashara, huyu ni mentor wetu kwenye mambo ya mapenzi yetu, tukiwa na chochote tutamfuata, huyu ni mentor wetu kwenye mambo ya development na maendeleo na kujiendeleza, huyu ni mentor wetu kwenye mambo fulani. Ukiona mna watu ambao wote pamoja mnawatazama na hao mnawaadmire kwenye baadhi ya maeneo na mmeruhusu wawasaidie, ninyi uchumba wenu una afya. Mkiona huyu anamuadmire fulani alafu huyu anamponda, mna shida. Huyu anatamani huyu awe kiongozi wenu kwenye jambo fulani, huyu hamkubali kabisa, iko shida. Uchumba wenu hauna afya. Dalili ya nne, mkiona mnaongelea na kupanga future pamoja, mkiona mnaongelea na kupanga mustakabali wa maisha yenu pamoja, yaani mnaongelea kuhusu watoto wangapi, wa kike au wa kiume, mtaishi wapi, mtajenga wapi, mtafanya kazi vipi, vipi huyu anayefanya kazi overnight, itakuwaje kuhusu watoto. Mnaongelea vitu kwa pamoja, uchumba wenu uko kwenye afya. Dalili ya mwisho, mkiona mnaheshimu mipaka yenu. Kila couple, kila friends, kila wachumba wana mipaka yao. Mkiona mnaiheshimu, kwa mfano Mmesema sisi katika uchumba wetu hatutaki kabisa kutumbukia katika sex, na kila mmoja anapoona anataka kulose anamwekea mwenzake mipaka ili asije akamwangusha. Mnajua kabisa mipaka yenu mmeimudu. Mkiona mnashindwa kuwasaidia watu wengine waheshimu mipaka yenu, mna tatizo. Mkiona mnawafanya watu wanaowazunguka waheshimu mipaka yenu, waheshimu mpenzi wako, wasimseme vibaya, wasimnange vibaya kwa sababu yeye ni mpenzi wako, mjue mipaka yenu mnailinda, mmeijua na mnaiwekea uzio watu wengine wasiharibu. Dalili hizi tano zitakusaidia kufahamu kabisa penzi langu au mchumba wetu una afya. Najiandaa kwa Ndoa ni kitabu kipya cha kwangu Dr. Chris Mauki, kitaweza kukusaidia sana kuyajibu maswali yako yanayohusu maandalizi yako ya kuingia kwenye ndoa. Usikikose, kisome. Naitwa Dr. Chris Mauki.